Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2022, siku ya Jumatatu, ikiwa ni juma la pili la Kwaresma, ambapo masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Danieli sura ya 9 aya 4 hadi aya 10, na injili yetu ni injili ya Luka sura ya 6 aya 36 hadi aya ya 38. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 6 aya ya 36 hadi aya ya 38. Yesu aliwaambia wafuasi wake, iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoa kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuacha tabia ya kuwahukumu wenzetu. Tukiongozwa na tabia na tafakari hiyo, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo akiwaasa wanafunzi wake, na anatuasa mimi na wewe kuepukana na tabia ya kuwahukumu wenzetu. Tunaalikwa tuwe watu wenye huruma kama Baba yetu wa mbinguni alivyo na huruma. Tunaalikwa mpenzi msikilizaji, kuwapatia wenzetu vipimo vyema, maana Yesu anatuambia kwamba vipimo tunavyotumia kuwapimia wenzetu ndivyo tutakavyopimiwa sisi pia. Basi tunaalikwa mimi na wewe tuwaombee wote walioshindwa kuishi maisha mema hapa duniani, na hivyo tusiwahukumu kutokana na historia ya matendo yao. Tunaalikwa kuwaonea huruma, na hakika Mwenyezi Mungu atatupatia huruma yake kwetu sisi tulio wadhaifu na wadhambi. Wengi wetu tumekuwa ni watu wa kuwanyoshea mikono wengine. Huyu ni malaya, huyu ni mzinzi, huyu sio msafi, huyu ni mwizi, huyu ni kibaka, huyu ni mlafi. Lakini ni tabia ambayo sio nzuri. Hivyo Yesu anatutaka tusiwe watu wa kwanza kuwahukumu wenzetu, maana tunajisahau kwamba hata sisi wenyewe ni wakosefu. Tunasahau kwamba kuna huruma ya Mungu ambayo sisi tunapaswa kuwasaidia wao waweze kugeukia mema, waweze kubadilikia mema na waweze kuendelea kuishi maisha yao hapa duniani. Hivyo Yesu ananitaka mimi na wewe tuwe watu wa haki, hasa tunapotoa maamuzi yanayogusa mtu mwingine. Tunaalikwa na Yesu tutende haki mbele ya Mungu, tujitendee haki sisi wenyewe na kutenda haki kwa wenzetu. Tunaalikwa na Yesu kuwatendea wengine mema, ili Mungu na yeye aweze kututendea kwa kadri ya wema huo huo tunaoonyesha kwa wenzetu. Basi tunaalikwa tumwombe Mungu msamaha kwa pale ambapo tumeacha kusikiliza maonyo yake kupitia watu wake, pale tulipohasi viapo au ahadi zetu za ubatizo, au pale ambapo tumekuwa wakali mno kwa wenzetu waliotukosea, na hasa kwa kuwahukumu wenzetu kuwa ni wadhambi, wakosefu, wasiofaa katika jamii, na sisi tusiweze kuhukumiwa kwa tendo hilo tulilofanya. Mungu atusaidie tuweze kukamilika wote, tusiwe watu wa kuhukumu wenzetu, bali tuone wenzetu pia ni wanadamu ambao wanahitaji huruma ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga.
Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatatu njema, Kwaresima njema, neema na baraka za Kristo na neema na baraka za kipindi hiki cha Kwaresima ziondoka pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.